Wa Mungu, ninakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo ale hai. Kwa majina yangu naitwa Pastor Musa Kilamba. Ninapenda kukaribisha ndugu nayenitazama popote ulipo, uliye bara la Ulaya, bara la Amerika, bara la Afrika na popote ulimwenguni. Ninapenda kukaribisha neno la Mungu ambalo lileta uzima kwenye maisha ya mwanadamu. Leo nataka nizungumzie nguvu ya unyenyekevu. Unyenyekevu huleta baraka kwenye maisha ya mwanadamu na mbele za Mungu. Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya 5 6 hadi 7, neno la Mungu linasema nyenyekeeni katika mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Na kitabu kile cha Yakobo ile sura ya 4 mstari ule wa 6 na wa 7, neno la Mungu linasema Mungu huwapinga wenye kiburi na kuwainua wanyenyekevu, hususan katika siku hizi za mwisho. Hususan katika siku za mwisho watu wamekuwa na kiburi cha uzima, watu wamekuwa wakaidi, watu wamekuwa ni wajuaji. Unashangaa unakuta mtu ambaye anaambiwa labda binti au mwanamke usivae suruali kama inavyosema katika Kumbukumbu la Torati ile sura 22 mstari wa 5 inasema ya kwamba mwanamke asivae mavazi yapasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yapasayo mwanamke, maana afanyaye ni chukizo mbele za Mungu. Lakini kwa sababu kizazi cha nyoka, kizazi cha ukaidi, kizazi cha siku za mwisho, watu wamekuwa ni wabishi, wajuaji. Nataka niseme ya kwamba mtu unayemtazama hapo popote ulipo, Mungu hatembei na watu wajuaji. Yesu mwenyewe alinyenyekea pale msalabani, akanyenyekea mpaka mauti, akanyenyekea mpaka mauti. Kwa hiyo kuna nguvu ya ajabu katika unyenyekevu. Nataka niseme ya kwamba mtu wa Mungu unayemtazama popote ulipo, tamani sana uwe mtu mnyenyekevu. Kwenye unyenyekevu kumejaa rehema za Mungu, kwenye unyenyekevu kumejaa upendo wa Mungu, ndani ya unyenyekevu kumejaa amani ya Kristo, ndani ya unyenyekevu kumejaa kumjua Mungu. Nataka niseme ya kwamba mtu unayetazama popote ulipo, tumeangalia katika Petro wa kwanza ile sura ile ya 5 na ya 6 na kuendelea, inasema ya kwamba nyenyekeeni katika mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Na tumeangalia tena Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7 inasema kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi na kuwainua wanyenyekevu. Nataka niseme ya kwamba leo hii kuna watu kwa kukosa unyenyekevu wameachika kwenye ndoa, wameachwa na waume zao, wameachwa na wake zao kwa kukosa unyenyekevu. Leo hii kupitia roho ya kiburi kuna watu wamefukuzwa kazi kwa kukosa unyenyekevu. Leo kupitia watu roho ya kiburi kuna watu wamewekwa mbali na Mungu, wamewekwa mbali na Mungu kwa sababu Mungu hapendezwi na roho ya kiburi. Roho ya kiburi ni ya Ibilisi. Ndio maana shetani, nisikilize ninaposoma katika Ufunuo, shetani alipojaa roho ya kiburi mbinguni, Mungu alichokifanya alimfukuza kutoka mbinguni, akamshusha kama umeme. Biblia inasema ya kwamba hata kiti chake cha enzi kilivunjwa, kikashushwa mpaka kuzimu kwa sababu tu roho ya kiburi. Leo hii kuna waimbaji wengi huduma zao zimekufa kwa kukosa unyenyekevu. Unyenyekevu ni tunda la Mungu. Unyenyekevu ni tunda la ushindi. Unyenyekevu ni tunda la Mungu. Kwa ajili ya unyenyekevu, Yesu mwenyewe alinyenyekea pale msalabani. Aliponyenyekea ndipo tukapata kukombolewa, ndipo tukapata kuokolewa. Yesu asingenyenyekea pale msalabani, laiti na mimi na wewe unayetazama tusingeokolewa. Lakini Yesu alionyesha unyenyekevu. Yesu.
Alikuwa na mamlaka, ndio maana hata pale kwenda msalabani alienda kwa kunyenyekea. Lengo kubwa aniokoe mimi na wewe unayenitazama. Nisikilize mtu wa Mungu, leo kuna mabinti wengi wameachwa hata kuolewa, muda unaenda kwa sababu roho ya kiburi. Baadhi ya mabinti, si wote, baadhi ya mabinti kwa sababu roho ya kiburi imewafanya milango hata ya kuolewa imefungwa kwa sababu roho ya kiburi. Leo hii roho ya kiburi imeua hata masomo ya wanafunzi ambao wanasoma shuleni, kwa sababu unashangaa kijana anashika namba moja, anaanza kujiona yeye ndio yeye, akaacha kusoma, akaacha kutumia nafasi kushuka na kumwomba Mungu, badala yake akaferi masomo. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninazungumza nguvu ya unyenyekevu. Leo kuna watu wameshushwa vyeo, wameshushwa chini kwa sababu ya kiburi, ya kiburi. Kiburi si kitu. Kiburi hakitokani na Mungu. Nisikilize, wengine kwa sababu tu wameinuliwa kimaisha, wanaanza kujiona wenyewe ni bora kuliko wengine. Roho ya kiburi, roho ya kiburi imewaweka mbali. Nisikilize mtu wa Mungu, tamani uwe na nguvu ya unyenyekevu. Kwenye unyenyekevu kuna baraka nyingi sana ambazo utakutana nazo mbele za Mungu kwa ajili yako. Unyenyekevu kuna jambo la baraka na ni siri kubwa. Na leo hii kuna huduma nyingi zimekufa kwa kukosa unyenyekevu, kwa kukosa unyenyekevu. Nataka niseme mtu wa Mungu unayetazama, jaa nguvu ya unyenyekevu. Kwenye nguvu ya unyenyekevu kuna baraka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka niseme ya kwamba kijana na wewe binti, wewe binti unayetarajia kuoa na kuolewa, tamani sana uwe mnyenyekevu. Leo kuna ndoa nyingi zimekufa kwa kukosa unyenyekevu. Nashangaa mwanamke ni mjuaji. Mwanamke ni mjuaji, kizazi cha siku za mwisho. Leo watu ndio maana wanang'ang'ania, binti wa kike anang'ang'ania avae suruali. Leo mpaka madhabahuni watu wanavaa masuruali. Hawajui ya kwamba neno la Mungu linasema mwili wenu ni hekalu la Mungu. Kwa sababu ya kiburi watu wajuaji wamekuwa, na wengine ni wachungaji, wanasimama mbele ya madhabahu wanaanza kuaminisha watu wavae visuruali, wavae vimini, wavae vitu vya ajabu. Roho ya zinaa imeingia mpaka makanisani. Na hii roho ya zinaa ya kuvaa watu nusu uchi, watu wanavaa yani wanavyotaka, wanavaa wanavyotaka, hawajui ya kwamba hizi ni siku za mwisho. Hawajui kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Mungu. Leo kupitia hiyo roho ya zinaa watu wanavaa suruali. Unashangaa binti au mwanamke anavaa suruali na anaimbisha mbele ya madhabahu. Madhabahu zimezimishwa, moto wa madhabahu umezimwa na roho ya kiburi. Moto wa madhabahu umezima kwa sababu roho ya kiburi haitokani na Mungu. Mungu anahitaji watu wanyenyekevu. Kwenye unyenyekevu kuna baraka. Haleluya, haleluya. Ndio maana katika unyenyekevu kuna toba.
Amen.
Ndani ya unyenyekevu kuna toba. Ukikuta mtu ambaye amejaa tunda la unyenyekevu, ni haraka sana kurudi kwa Bwana na kutubu na kugundua kosa na kumrudia Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba toba na rehema, Mungu atasikia kutoka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kumbe kwenye unyenyekevu kuna baraka. Kwenye unyenyekevu kuna kukutana na Mungu. Mungu anahitaji, hususan katika siku za mwisho, anahitaji watu wanyenyekevu. Hiki ni kizazi cha siku za mwisho. Watu wamekuwa wajuaji mno, wamekuwa wajuaji, wamekuwa wajuaji mno. Neno la Mungu linakataa. Nataka niseme siku ya mwisho lango la mbinguni litawakataa watu wengi sana. Lango la mbinguni litawakataa watu wengi, yamkini mpaka watakatifu wa Mungu litawakataa. Lango la mbinguni litawakataa watu wengi. Lakini nimekuja kukukumbusha mtu wa Mungu unayetazama popote ulipo, uliye bara la Ulaya, bara la Amerika, bara la Ulaya na popote ulimwenguni, na wewe uliopo Tanzania, mkoa ulionao, nimekuja kusema kwamba jaa roho ya unyenyekevu, acha ujuaji.
Hizi ni siku za mwisho. Acha ujuaji binti, acha ujuaji kijana, acha ujuaji baba, acha ujuaji mama. Hizi ni siku za mwisho. Tamani kuwa na roho ya unyenyekevu. Roho ya unyenyekevu imejaa kumpenda Mungu, imejaa upendo wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo kuna mambo watu kwenye maisha, biashara zimekufa kwa sababu ya roho ya kiburi. Leo kuna vijana wengine wameshindwa kupata wenza sahihi kwa sababu roho ya kiburi. Leo kuna huduma nyingi makanisani zimekufa kwa sababu roho ya kiburi. Lakini nimekuja kusema ya kwamba neno la Mungu linasema nyenyekeeni katika mkono wa Bwana ulio hodari. Nami ninamwomba Yesu akupe neema ya kunyenyekea katika jina la Yesu. Sasa natamani niombe kwa ajili yako kwa muda mfupi. Nitaomba, fumba macho yako nami niombe hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninawasogeza watoto wako waliosikia neno hili. Mungu, natamka neema huyu msikilizaji na mtazamaji popote alipo. Inawezekana yuko hapo amesikiliza ujumbe huu. Ninaomba achia roho ya unyenyekevu ndani yake katika jina la Yesu. Roho ya kiburi imwachie katika jina la Yesu. Roho ya kiburi imwachie katika jina la Yesu. Natamka neema ya unyenyekevu ikaingia ndani yake katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa wakati huu. Asante kwa watoto wako, asante kwa neno hili. Mungu, pokea utukufu na heshima, nami nikiomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen.
Amen.